Bado sakata ni zito la kuhusiana na bimdada ama mtumishi wa Mungu ambaye ni Prophetess Hannah Maussa. Hivi karibuni amekuwa akigasiwa gasiwa na watu na baadhi ya shuhuda nyingi zikiendelea kutokea pale. Lakini mpya ni kwamba dada yetu wa faida, dada Nono, ameweza kuibuka na kudai kwamba mtumishi wa Bwana ni muongo na mambo mengi ameweza kuyafanya pale. Lakini pia dada Nono aliweza kwenda live na kuendelea kuigiza kile ambacho mtumishi alikuwa anakifanya. Na baadaye ya hapo mtumishi wa Bwana naye aliweza kushare video kupitia TikTok yake akidai kwamba Nono ameweza kumpelekea watu kumdhuru na kumgasi kwa namna moja ama nyingine. So mimi nakuachia video uweze kusikiliza madai ya mtumishi, alafu pia nakuachia video ya dada Nono akielezea. Lakini kuna video ya pili ambayo ni ya dada Nono ambaye ameweza kureply mapigo ya bimdada. By the way, ina matusi sana na nina wasiwasi kwamba nikiiposti kulingana na taswira ya watu itanijia vigumu kupokea kwamba matusi ambayo anatoa dada Nono mnayafahamu by the way. So pita pale kwenye page ya dada Nono TikTok unaweza ukakutana na matusi hayo. Mimi niishie hapa kwa leo, alafu tukutanane tena baadaye kwenye stories zingine za hapa town. Bado mambo ni moto, bado mambo yanaendelea kuendelea kuwa mengi na vimbwanga vingi. By the way, wapo watu wengi sana ambao wametabiriwa na mtumishi wa Bwana. So mimi ni nani? Hata na mimi niende nikapokea uponyaji ese. Na mimi napenda kupona, lakini pia natamani kampuni yangu na yenyewe iweze kupata mafanikio kupitia maombi ya mtumishi. So tukutanane hapa hapa Alobo Vibes TV, lakini pia exclusive interview itadondoka hivi soon ya bimdada ambaye ni prophetess. Atatuelezea mambo mengi, wapi alipoanzia na wapi alipoishia. Hii kazi namwachia nani? Namwachia mzee mzima Alobo 415 ambaye ni mzee mzima Ferdinand. Anyway, kazi kwako hii hapa mshua. Naomba nitafutie kijana huyu ili tuweze kubonga naye mawili matatu. In short, I'm out.
Bandugu yetu ya Babembe, bandugu yetu ya Babembe benye beko Amerika, nitarudia mumada. Bandugu yetu ya Babembe benye beko Amerika, naomba please mutukamatie 3333 anagonjwa, mutukamatie naye. Kesho mutakia kusema eti Mono akusema, mutukamatie 33333. Na kama eko nafanya komedi, eko nafanya komedi, asifanye komedi mujina la Mungu. Unajua retour inakuwaka mubaya. Batoto ya Brazil balingia bote mumai kumumoki tu Mungu, kumchezea jina la Mungu. Ule mama wa makaleso aliendaka wapi? Muko na furaha munaenda pale bana mitabira, amujui malediction ngapi muko na beba kumaombi za bongo. Mimi nasema hivi, ule mama wa makaleso aliendaka wapi? Alipoteaka. Okay, Amisa nimekuona. Thank you. Ule mama wa makaleso aliendaka wapi? Eko wapi? Eko wapi ule mama wa makaleso? Kumbe mwe bandugu bayombango wa Marekani. Bayombango ba Marekani. Naomba please mtukamatie ule mtoto mwanamke. Mtukamatie. Ushona Roho Mtakatifu iko napandisha mtu ku request na inamshusha. Mimi nilimblock, mimi siona kile yake. Inapandisha na inashusha. Mimi ndio muyomba yake ule mzimba, mimi niko mzimba. Kumbe batukamatie naye anagonjwa. Asicheze na jina la Mungu. Jina la Mungu ni jina kubwa kuzidi majina yote. Kama iko nataka kutafuta visibility na jina la Mungu, returu yake ni ya mubaya. Ule dada anaishi Kentucky. Kwanza hivi aliingiza bwana mchild support, ni mwenda bazimu. Ule dada ni kichaa. Ni mgonjwa, ni mwenda bazimu, ni kichaa. Bwana Yesu ni jina kubwa. Hapana mtu anakia tu kucheza na jina Yesu Kristo na mko nacheza naye. No, jina la Yesu ni jina kubwa. Attention kabisa. Bandugu yetu ya Babembe, muko eko na mamake na baba yake, na bwana eko mchild support na eko na mtoto alishazala. Mtukamatie naye. Mtukamatie naye pardon.
Mimi ni mjakazi wa Bwana, nimeitwa na Bwana nifanye kazi ya Mungu. Jose Konde Nono wa Australia, unatuma kundi nifuate eti niuwe. Wewe ni nani? Ninaenda kukemea kila namna ya sauti umeenda kutamka kuhusu maisha yangu, ikurudilie na ikufuate. Kama mimi Nabii Ana ninamuomba Mungu wa kweli, Mungu aliyeniita nifanye kazi yake, pepo zote za kila namna, sauti yako ya kila namna, watu wako wa kila namna ambao utatuma waje kuniteketeza kwa mamlaka niliyopewa na Bwana ya kuondoa kila namna ya pepo. Si Ninaenda kukukemea. Wewe ni kama pepo. Wewe ni mtu wa dunia, unatusi watu kila siku. Mimi na wewe hatulingani. Mimi ni mjakazi wa Bwana, si? Kwa hiyo jamani, sitaki usinitishie maisha. Nimetaka nikujibie kwa sababu wewe unaangaliziwa na watu wengi, na kuna watu wajinga ambao unaweza kuchukua ushauri wako waje kuingia kwenye matatizo. Kwa sababu mimi nitatoka hapa duniani hadi Mungu anichukue na sio bwanadamu. Amena. Kwa hiyo umesema umeniblock, baki unaniblock, baki huko huko sese, nisahau. Unisahau kabisa. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeitwa na Bwana. Amena. Kwa hiyo ndo hivyo, baki mbali, nisahau na unisahau kabisa.